Ligila ifungwe kaunta ifungwe ba satulali jama na wakifunga tunama. Ayeyeye, naondokaje sasa? Kwanza na wainini wakati nimeachwa. Ayeyeye, naondokaje sasa?
Hello bwana, kwa majina naitwa Ramadhani Hamisi, almaarufu ni Chenjo TZ, ni comedian wa Instagram, pia ni promoter wa musician na promo mziki. Ya, niko ndani ya Wasafi Digital. Ya, Wasafi Digital. Unajua watu ni watu ambao wa kuongea kila time. Didumba kwanza ni babangu. So kwamba nimemuiga, ni hapana, ni babangu. Ni unajua cha kulisi, unajua kitu cha mzazi ni kitu cha kulisi. Na maana mimi nimelisi kitu cha babangu. Kwa hiyo sijamuiga. Hii ni style ni ya babangu. Lakini pia yeye ni mtu ambaye anaweka vikaratasi hapa, mimi naweka miswaki. Kwa hiyo unaweza pia ukanitofautisha mimi na Didumba. Yeye ni mtu mwingine, mimi pia ni mtu mwingine. Yeah. Kuvaa nguo ya kike haimaanishi ni ubaya. So sisi tunafikisha ujumbe kwa jamii. Kuna clip natakiwa nicheze, nimevaa nguo ya kike. So inahusu kitu fulani. Lazima tu nicheze kama mwanamke au kama mama. So kwa hiyo ni kitu ambacho wao wakiongea acha waongee, kwa sababu ni binadamu tumeumbwa kuongea. Lakini mimi nafanya kitu ambacho kiko reality, nafanya kitu ambacho kinatakiwa kifike kwa jamii. Yeah, lazima nivae dela. Kama clip inahitaji mimi niwe mama, lazima niwe mama. Inahitaji niwe baba, nitakuwa baba. Mimi ndoto yangu kwanza nihakikishe yani comedy yetu ya TZ inapenya nchi tofauti tofauti, kwa sababu sisi hapa Bongo kuna wachekeshaji ni wakubwa sana, lakini komedi zao hata Nigeria bado hazijafika. Ni komedi ziko hapa hapa tu TZ. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kizuri. Mimi nahitaji komedi yangu au komedi yetu sisi ipenye ifike Nigeria, ipite kabisa kando, iende hata India. Lakini hizi ziko watu hapa wachekeshaji wakubwa, lakini komedi zinashindwa kufika mbele kwa sababu ni kuna ile umimi sana, yani kwamba mimi inabidi niwe mimi, huyu inabidi niwe mimi. Kwa hiyo ukifanya hivyo huwezi ukafika mbali, au comedy zako haziwezi kwenda nje, kwa sababu kila mtu anakuwa na ubunifu wake. Mimi sasa hivi idea zangu hata Nigeria watu wanazitazama. Sawa, na ndoto yangu mimi nahitaji watu wanitazame. Yaani nataka niwe na mfano kama Diamond. Yaani atokee mchekeshaji ambaye ukubwa wake uwe kama Diamond. Na imani ndo nitakuwa ni mimi, ndo kitu ambacho nakihitaji. Wasanii wapo ambao wananitafuta, lakini siambulii hata senti 5, kwa sababu mimi nimejitolea kusupport muziki wa TZ. Unipe hela sawa, usiponipa ni sawa. Pia mi nashukuru Mungu na kipaji cha kuimba, kwa sababu kufuatisha nyimbo ya mtu kuikariri ina maana yeye ni mwandishi. Kwa sababu mimi ili paka kukariri nyimbo ya mtu lazima niiandike. Nishike peni na iandika ile, alafu naimba so. Kwa hiyo baadaye na imani nitakuja kuwa mwanamuziki. Ya, lakini wasanii ambao nawafanyia promo hawanipi kitu. Kwa sababu ni upendo, mimi nafanya ni upendo. Wakisema anipe ni shukrani, wasiponipa it's not fair. Yeah. Yaani Diamond kucomment katika page yangu, yani nisiseme tu uongo, niongee tu kitu ambacho kutoka moyoni. Nililia siku mbili. Yaani sikuamini. Kwanza ziliingia simu tofauti tofauti kama zote. Kila mtu ndugu yangu hongera, shukrani, lakini nilikuwa nashindwa kupokea. Alikuwa anapokea meneja yangu kina Sam Sukuma, ndo alikuwa anasikia watu wakinigea hongera. Mimi nilikuwa tu nalia siku zote mbili. Kingine mama yangu alifurahia hilo jambo. So nashukuru sana, ni kitu kikubwa sana. Ukiangalia ni ma comedian wengi au kuna wasanii kibao ambao wanahitaji sana, yani hata wapate tu kile ka like, yani a like pap, lakini wanakosa. So unajua mpaka mimi kupata comment ya Diamond ni kitu ambacho kikubwa na sio kitu ambacho nichukulie simple. Nimefanya sherehe, nimeprint na bado, kwa sababu nataka nifanye kitu kikubwa, na sanamu lake ambalo linatengenezwa huko, linataka liwekwe pale Ubungo. Kwa hiyo Diamond ni mtu ambaye sio wa kumfananisha na msanii mwingine. Diamond ni mtu mkubwa. Akicomment, nenda kaprinti, weka kama tunzo, weka ukutani.